Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye channel hii ya NaimaCreation. Leo tutajifunza jinsi ya kushona hafu ya juu ya gauni ambayo unaiona kwenye screen. Jinsi ya kushona hafu hii, tafadhali twende pamoja. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na kipande chako cha juu ambacho kitakuwa na inchi 8.5, na kwa upande wa upana itakuwa ni inchi 5.5 mara 4 utakuwa na inchi 21. Hafu yako na kupima inchi 2.5, na kwa upande wa kwenye shingo na mabega utaacha nusu inchi, kwa sababu hivi vipande vile ambavyo viko kwenye hiyo hafu havifiki kwenye mabega, vishonewe na mabega. Na baada hapo utatoa shape kama hivyo. Choki yangu haionyeshi vizuri, kwa hiyo utaangalia jinsi ninavyofanya. Utatoa shape kama hivyo ambavyo unaniona mimi natoa. Hicho itakuwa ni kipande cha kwanza, na kwa upande wa kipande cha pili utapima inchi 2.5. Baada hapo utachukua kipande chako ambacho kitakuwa na inchi 2.5 upana, na kwa upande wa urefu utapima urefu ambao unautaka mwenyewe. Kwa hapa mimi nimepima urefu 27, yani ule mzunguko inchi 10 nikaongeza na inchi 17 ikawa 27. Na kipande cha pili kitakuwa upana inchi 3 na urefu inchi 27 vile vile. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata utakwenda kugongea nyuzi mbili kwa ajili ya kuvutia marinda vitambaa vyote viwili. Kwa baada ya kugongea nyuzi mbili kama hivyo ambavyo unaziona vitambaa vyote viwili, kinachofuata sasa utakunjua kitambaa chako, kipande chako na kupima upana ambao upana wa ule mzunguko ni inchi 10. Unachotakiwa uvute marinda kama hivyo hadi ifikie inchi 10. Kama umeweka overlock utakata hivyo na kuchoma kidogo, kwa sababu usipochoma itajivuta, nyuzi zitakuwa zinajivuta. Kwa baada hapo utaendeleza kuvuta marinda hadi utakapofika inchi 10. Baada ya kumaliza kuvuta marinda kama hivyo, kipande chetu tayari kina inchi 10. Kwa hiyo inchi 10 hiyo sasa twende ukaangalie jinsi gani kinavyoshonwa. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kushona, hafu yako itaonekana kama hivyo ambavyo unaiona ya kwangu. Kwa hiyo kilichobaki ni kuweka au kushonea rinda ya pili. Na rinda ya pili vile vile utapima mzunguko. Baada ya kupima mzunguko utakwenda uvute marinda kwa rinda ya pili. Baada ya kuvuta marinda itaonekana kama hivyo. Kilichobaki wewe ni kwenda kushonea. Kwa na kushonea, angalia jinsi mimi ninavyoshonea na wewe utashonea kama hivyo. Baada ya kumaliza kushonea rinda zote mbili, kinachofuata sasa tunakwenda kuweka hicho kipande ambacho kimewekewa vifungo. Kwa kipande ambacho kimewekewa vifungo utapima upana wa inchi 6, na kwa upande wa urefu inategemea na hafu yako. Hapa ni urefu wa inchi 7.5. Baada hapo utakata stiff iliyo sawa na kitambaa na utakwenda ugundishe. Baada ya kugundisha utakunja mara mbili kama hivyo ambavyo unaniona Mimi nakunja hivyo ili kupata katikati. Kwa baada hapo utanyoosha mstari wako kama ambavyo unaniona mimi nanyoosha, na baada ya hapo utakwenda ushone kwenye hafu yako. Kwa hafu yako tayari umeshaweka alama kati na kuwa unalinganisha na alama ya kwenye hiki kipande, na tunakwenda kushonea katikati kwanza ili kukiwezesha wakati wa kushona pembeni kisiwe kinacheza cheza. Kwa utachukua kipande chako kama hivyo ambavyo unaniona mimi nashona, na wewe utashona hivyo. Baada ya kushonea kati, sasa kinachofuata utapima inchi 1 kila upande, kwa sababu hii ina vifungo na vifungo ni inchi 1. Kwa hiyo utapima inchi 1 na kunyoosha mistari kama hivyo, na baada hapo utakwenda kwenye cherehani na kushona humu ambamo tumeweka mistari. Endelea kuangalia. Baada ya kushonea pembeni, utakata kati ili tuweze kukunja sehemu yetu ya vifungo. Kwa utakata kama hivyo, na baada ya kukata utakunja kama ambavyo nakunja mimi, utakunja na utakunja tena, na baada hapo utakwenda kwenye cherehani ili uweze kugongea kipande chako kiweze kukaa vizuri. Kwa kugongea utashonea kama hivyo ambavyo mimi nashona. Baada ya kumaliza utakata kipande kilichozidi ili kiweze kulingana na hafu yetu, na baada hapo utachukua na upande wa pili utafanya kama ulivyofanya upande wa mwanzo. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kushona na hiki cha upande wa pili, kinachofuata utakwenda kupunguza uchafu ambao utakikata kipande chako kama hivyo ambavyo unaona napunguza uchafu na kata kipande kilichozidi kwa ndani, na baada hapo kipande chako kitaonekana kama hivyo. Kwa hiyo hapo tayari ni sehemu ya kuweka vifungo. Kinachofuata utakwenda ushonee kwenye mabega kwa ajili ya kushonea kola. Kwa jinsi ya kushona kwenye mabega, utaweka hafu yako ya nyuma na utakwenda ushone pande zote mbili. Baada ya kushonea hafu yako itaonekana kama hivyo. Kilichobaki utapima mzunguko wa shingo kwa ajili ya kushonea kola ya juu. Kwa baada ya kushonea kola ya juu, hafu yako itaonekana kama hivyo. Asante sana. Kama una swali utauliza.